You are watch Kush TV Online.
Kumwabudu Mungu kunatoka ndani ya mtu ambaye amempokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi na ambaye yuko tayari kumwendea siku zote katika maisha yake. Bwana asifiwe. Ndipo baada ya hapo anasema jifungeni viuno vyenu. Maana yake ni kwamba kumwabudu Mungu kunahitaji pia kujitoa.
Amen.
Bila kujitoa, ujue kwamba shetani amekazana sana kuhakikisha anakudhoofisha ili usimwabudu Mungu.
Amen.
Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba jifungeni viuno vyenu na nia. Unapokuwa umejitoa, lazima moyoni mna nia inayotamani kwamba lazima muone Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo si rahisi. Kama kumbuka, nimekupa andiko la Jumapili iliyopita kwamba ufalme wa Mungu unataka tangu wakati wa Yohana Mbatizaji, hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu.
Katika mwenendo wenu usiofaa mliopelekea kwa baba zenu, mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na mawaa, yaani Kristo.
Si hapo kwanza, nitaendelea. Umesha mstari ngapi?
Mstari wa 19.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
You are watch Kush TV Online.
Hicho ndicho ambacho Biblia inasema hapa. Haiongei hofu kwamba labda unyenyekevu labda wa kuingia umejikunyata kanisani na wakukaa kwenye kiti taratibu. Haiongei hivyo. Bwana asifiwe. Mungu anaongea kwa ajili ya matendo yetu yaonyeshe hofu ya Mungu ili watu waseme. Tutasema tutaona huko mbele. Petro huyo amesema huko mbele, anasema hata watu kama wanataka kushuhudia mabaya, watakapoona matendo yako mema, basi wataya. Kwa nini wala kusema kwamba sio huyu alikuwa anasema na maneno na hivi na hivi huyu? Mbona hapo? Kwa sababu yale unayotenda yanadhihirisha wazi kwamba wewe una hofu ya Mungu.
Amen. Ndugu mtazamaji wangu wa channel mpya ya Kush Online TV, karibu katika kipindi kizuri, kipindi kipendacho cha Gospel Time. Na siku ya leo nimeweza kutembelea katika kanisa moja linapatikana maeneo ya Simike, linaitwa kanisa la Forward in Faith Church International Tanzania. Na siku ya leo nimeweza kuhudhuria katika ibada hii, niko na baadhi ya waumini wa kanisa hili ambao watakwenda kujieleza wenyewe kinaga ubaga kwamba siku ya leo wamejifunza nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mtumishi wa Mungu. Amina.
Umependeza sana.
Asante, nashukuru.
Nina imani kabisa Jumapili yako ilikuwa nzuri kabisa.
Ni njema kabisa.
Niambie kwamba siku ya leo umejifunza nini na ibada ilikuwaje? Karibu.
Kwa ujumla ibada ilikuwa nzuri, vipindi vyote kuanzia maombi, sifa pamoja na neno, vitu vyote vilikwenda vizuri.
Yes. Okay. Okay. Labda kichwa cha somo kilikuwa kinahusiana na nini katika ibada ya siku ya leo?
Leo tulikuwa tuna somo zuri linalohusu unyenyekevu.
Yes. Labda kuhusiana na hapo hapo kwenye unyenyekevu kwamba kwa nini mtumishi wa Mungu ameamua kuelezea kuhusiana na somo la unyenyekevu? Kwani kanisa la leo watu sio wanyenyekevu?
Ni baadhi wazuri wa ibada au vipindi mbalimbali, watu wanakuwa wanasikia, lakini ile hali ya kutii na kunyenyekea inakuwa hamna.
Okay, nashukuru sana dada yetu. Yaani kufika katika kanisa la Forward in Faith atafikaje fikaje kwa wanaotoka Mwanjelwa, wanaotoka Mbalizi?
Kwa wale wanaotoka Mwanjelwa wanaweza wakashuka Kadege pale, wakashuka Kadege pale, wakashuka tena kidogo na barabara, mkono wa kulia kuna barabara ya vumbi, wataliona kanisa letu la Forward in Faith Simike.
Yes. Okay.
Wanaotokea Mbalizi pia wanaweza wakashuka Simike, wakapandisha na hiyo barabara, wataikuta barabara ya vumbi, wataikuta kanisa la Forward in Faith Simike.
Nashukuru sana mtumishi wa Mungu dada Gift.
Amina, ubarikiwe mtangazaji.
Amina.
Karibu tena na siku nyingine.
Asante sana.
Ubarikiwe sana.
Nashukuru sana.
Amina.
Asante. Yes. Kwa majina naitwa Mr. Ferdinand Eleuto Liliawona Mwambanga Nolelo Mdem. Wengi wanapenda kuniita @FamePraise_TZ. Ndio jina langu, wengi wanapenda kunifahamu hivyo. Nikiripoti kutoka kanisa la Forward in Faith Simike Mbeya International. Ni mimi ripota wako Ferdinand Ferdinand aka @FlamePraise TZ. Stay tuned.
To get more videos, don't forget to subscribe on your phone.